Wananchi wa Nahelegani, niwaombe sana kipindi hiki cha kampeni, sera nzuri zinatokana na Chama cha Mapinduzi. Chama chetu ni chama ambacho kina sera nzuri, lakini ni chama ambacho kinachukua matatizo ya wananchi na kwenda kuyafanyia kazi. Sio kama wale wenzetu, kazi yao ni kutukana, kazi yao ni kufanya fujo. Sasa niwaombe wana Nehelegani, kipindi kama hiki naomba msikilize wagombea wetu kwa umakini sana, kwa sababu wagombea wetu wana sera zilizokuwa nzuri. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 2019 mpaka mwaka 2024 tumefanya mambo mengi. Wananchi mlitutuma, na sisi viongozi wetu, wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe wao walienda kufanya kazi mliowatuma. Na niseme tu tuliowatuma ni mengi na mengi yamefanyika, lakini pia changamoto huwa hazikosekani. Siku zote hata pale nyumbani baba na mama, baba ndio anafanya kila kitu nyumbani ama mama, lakini nyumbani changamoto huwa zinaisha kweli? Huwa haziishi, si ndio? Zilizopo tunazifanyia kazi, tunaendelea kufanyia kazi ili changamoto ziishe, si ndio ndugu zangu? Naomba niseme machache ambayo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Kizumbi, mambo yaliyofanyika tangu mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Ndugu zangu, nikianza niongelee upande wa elimu. Kiuhalisia kata hii ya Kizumbi mmebahatika sana. Kwanza nipende kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu, kipenzi chetu, mama yetu mpendwa kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mbunge wetu, naibu waziri wa ajira, vijana na ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Lakini pia nimpongeze na nimshukuru diwani wetu wa kata hii pamoja na wenyeviti wetu wa vijiji, vitongoji na wajumbe wao. Wamefanya kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi tafadhali. Swala la kwanza ambalo nataka kuliongelea ni swala la elimu. Ndugu zangu, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kata hii ya Kizumbi katika miaka hii mitano tumejenga madarasa matatu Nehelegani. Uongo kweli? Yenye thamani ya zaidi ya milioni 78. Matundu ya vyoo 6 yenye thamani zaidi ya milioni 13 na laki 2. Uongo kweli? Jipigieni makofi tafadhali. Lakini pia tumejenga shule ya sekondari Kizumbi, shule ya msingi Kizumbi, sawa? Tuna madarasa mapya 8, tuna maabara 3, tuna matundu ya vyoo 14, tuna jengo la utawala maktaba 1, jengo la tehama 1, kichomea taka kimoja yenye zaidi ya shilingi milioni 604. Kwa hiyo ndugu zangu, kiuhalisia kwenye elimu tuna mambo tumefanya na hatujabahatisha. Tumejua shida za wananchi wetu na tukaenda kutekeleza. Viongozi wetu hawa tunaenda kuombea kura. Haya ni moja ya mambo walioyafanya. Watu wanaweza wakajiuliza haya yanafanyikaje? Haya yanafanyika kwa sababu wenye viti wetu wanatokana na Chama cha Mapinduzi, si ndio? Diwani wetu anatokana na chama, mheshimiwa wetu mbunge na naibu waziri anatokana na chama cha. Kwa hiyo wanapokuwa wanakutana chama kimoja, tunachokiongelea pale ndani ni kutatua matatizo ya wananchi. Hatuingii pale ndani kama fashion, hatuingii pale ndani kwa sababu ya kubishana, hatuingii pale ndani kwa sababu ya kutukanana, bali tunaenda kujadili mambo yanayowahusu wananchi wetu. Sasa niwaombe ndugu zangu, mambo kama haya Tusijaribu kuchagua viongozi. Sumu huwa haionjwi, sumu hailambwi, au sio ndugu zangu? Tusijaribu kuilamba sumu. Hakuna ambaye atambua hii ni sumu alafu akasema mleta hapa tuionje, si ndio hivyo? Basi niwaombe, chama chetu ni chama chenye kutatua matatizo. Wananchi wa eneo hili, kijiji cha Nhelegani, kata ya Kizumbi, muende mkakichague Chama cha Mapinduzi ili kiende kutatua matatizo tulionayo na sio kwenda kugombana. Katambi oye! Kizumbi oye! Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema niwaombe wananchi wote wa kata hii ya Kizumbi, kijiji hiki cha Nhelegani, ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11, twendeni tukachague wenye viti wetu wa mitaa, vijiji na vitongoji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tusijaribu kuionja sumu. Sumu haionjwi wala hailambwi. Na waomba sana ndugu wananchi wa kata hii ya Kizumbi, mchague Chama cha Mapinduzi ili kishinde ushindi wa kishindo na turudi kwenda kuwatumikia kwa miaka 5 ijayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.